Shoga yangu, kama nilivyokuambia siku ile tunakumbuka. Naona afadhali tu ulivyohamia. Mimi mstaarabu mtu na ustaarabu wangu, nimestaarabika hapa nilipo hatari shoga yangu. Sasa mimi kwanza sio mtu wa kukaa kwenye nyumba. Mishemishe zangu China, Hong Kong huko kwa Waarabu kitu cha kawaida. Sio ushanielewa? Sasa mimi nataka nikupe majukumu. Yaani nataka nikupe majukumu, mimi nikiondoka wewe ndio uwe top top kwenye hii nyumba. Unaniambiaje?
Dasi hawezi.
Na ni mbona kama mtoto. Sasa basi, haya majukumu yenyewe wala sio mengine. Mimi nataka unilindie yule dogo mbu wangu. Uwe na yule dogo mbu mdogo wangu yule.
Ehe, alafu
Ai, kuna kivipi? Nataka uwe naye.
jamani.
Mstiri dogo mbu wangu anakufa. Shoga yangu. Yaani ndio hivyo mdogo wangu kanituma. Kaniambia nataka kukuoa, labda tutapata hata huyo mwana. Kile cha udeke udeke kile kidogo cha kudekea dekea tutakipata, maana humu ndani sisi tuna msungo, tuna mtu asiyojua kuzaa, basi tunatuchosha.
Wifi, mbona unachelewa? Andika barua mpelekee huyu binti. Tunataka kako mwe binti. Unachelewa.
Mada haikuhusu, naona unapekeneka kama unachambia viwembe, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini wewe? Ha, umetukuta mimi na bibi huyu tupo katika maongezi yetu, hujui yalipoanzia wala hujui tutakapoenda kuishia. Shobo mpayuko, unawazimu.
Kwa taarifa yako, mimi ndo Mayasa, mtoto wa Kitanga. Kaka yako hapa kafika, abanduki, nimemweka hapa.
Aka awe naye mtu wa Tanga? Wewe si ndio nyinyi kama wewe kweli mtu wa Tanga? Nyie kwenu si ndio mnasema waja leo waondoka leo. Mbona wewe uondoki? Ungekuwa waja leo waondoka leo uko kwenu, wewe mbona uondoki? Kuzaa uzaitasa mkubwa wa Mungu alokupiga laana wewe. Ovyo. Ai. Nya imekata. Dunia hii jamani.
Dasi hawezi. Mbona mfanyie hivyo dada ya watu?
Wewe tena. Wewe unaonekana kabisa utakuwa unifai katika timu yangu. Nikienda China nitashindwa kukuletea madudu ya kulalia. Upo? Sasa je? Mambo ndo msili dogo mbu bwana. Na yule kama kasusa kwenda chooni mimi naenda kukojoa, achana naye. Kazana we, mbona maji yenyewe yanatoka kama mkojo? Na ya wangu si utanijazia?
Wewe kuyaweza?
Naona kwani unatumia sana nguvu eh?
Ah.
Sema watu wanasemaga watu wembamba mna nguvu.
Mambo
Subiri shoga yangu bana. Ah, sije ukajaza ndoo hii na hii ikajaa basi nikasahau tena nachotaka kukwambia. Shoga yangu ndo kuna kitu nataka unishauri. Maana mimi dada yako mpaka nakuja kuomba ushauri mtu kama wewe, ujue ni amenifika hapa, yani nimezidiwa. Upo kuhusiana na yule guruguja yangu pale nyumbani. Unajua msichana simpendi. Akiamua mtume kuumba siwezi, lakini msichana simpendi. Yaani simpendi, Mungu mwenyewe anajua. Sasa nishamfanyia vituko kibao. Aondoke pale kwa yule. Bado nimetia mboga chumvi bibi mimi, wameelewana. Nimetia upupu kwenye maji ya kuoga, wameelewana. Yote tisa nimekuleta wewe ili uweze kufanya vituko pale uwe na yule, lakini pia nimeshindwa. Yaani akili yangu inafikiria nikamchukulie mijitu ije kumpiga.
Yaani huende ukamuitie watu wakampige. Hivi uone kwamba wakimpiga wewe utaenda jela?
You know neno yule bwana wangu pale ananisaidia kunitoa kahamishwa kituo kile hayupo.
Umeona?
Sema usijione na akili umelopoka. Akili utanzidi mimi bwana wewe. Sasa kwa hiyo mimi nafanyaje?
Mimi na wazo. Tumwende kwa mganga.
Wewe. Aka. Kumbe usimdharau mtu bwana. Leli ingekuwa tupu bila mawe treni isingepita. We bwana we. Una akili lakini kwa leo tu.
Una fadhila wewe dada wewe.
Twende. Yaani jaza ndoo yako unijazie na ya kwangu shoga yangu. Tuondoke unipeleke leo leo. Sasa yani hata jua lisitue. Si unamjua?
Namjua.
Utanipeleka. Pampo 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 twende.
Sio shoga yangu yule anatoka muda sio mrefu.
Yaani mimi
Ndio zamu yako imeshuka.
wewe tena. Mbona hii
Sasa nini mbona umelegea?
We mama chokowe angelantama. Angelantama. We mama chokowe angelantama. Mana chimutu wajinati mnakurisaresa mnakulia mbavi. Ni kazi ndogo sana hiyo. Imekwisha hiyo kazi yenu. Niambieni nyinyi mnataka mimi nifanyeje?
Mimi nataka aondoke tu. Maana binti kanichosha. Nimemchoka hata nataka tu aondoke pale.
Limekwisha hilo. Ameshaondoka tayari. Cha kufanya, nawapa dawa hii. Hii dawa kama mtafanya vile ambavyo mimi nataka, hesabuni kazi yenu imekwisha. Mje na majibu mengine hapa kwamba ameondoka. Tumeelewana? Mnaichimbia hii dawa eneo ambalo yeye anaweza kupita huyo mlengwa wenu.
Sawa, hilo halina shida.
Kama akiiluka tu hii dawa atakwenda, wala msiwe na wasiwasi. Hii kazi imekwisha, mnaweza kuchukua hii dawa. Chonde chonde, hakikishwa analuka huyo mlengwa. Hakikisheni mlengwa wenu ndiyo anairuka hii dawa.
Sawa baba. Nakuelewa.
Binti Ali kwa malingo hakuna mwingine. Kazenga nyumba ya gorofa kulala mwabata, mwaweza kwenda.
Kwa hiyo bwana mke wangu, wala huku kushangaa shangaa tu jamani. Unaona
Salama uje.
dada, kwema.
Kama unavyoniona. Utakipata cha mtema kuni sio muda. Mbavu. Dada ya. Wewe leta jembe. Tusichelewe. Hivi wa uchafu gani nauliza? Nyie mnaona raha mimi ninavyoinama inama, mara nimezoa sio nini, mara nimeokota majani ya vitunguu mpaka hapa. Nyie mnaona raha eh? Alafu mnakuja nyetu nyetu mnachonyatia mnanyatia kitu gani wachafu wakubwa nyie? Hasa nisikilize nikwambieni. Huu mlango kituo cha polisi wiki nzima hakuna kupata huo mlango wa mbele. Uko uani huko mlipopazoea huko. Alafu wewe mimi na kuvalia na viatu tumeanza lini? Yaani mimi wewe umenifanya mimi nivae viatu vyangu vya sikukuu tokea lini? Naomba nenda ulipovivaa nenda kavivue. Tusizoeane.
Sasa tunaomba si muende.
Wewe. Jamani, sio matangazo ya vifo hivyo haya. Nendeni. Mnakula ngumi mpaka mnashangaa, mnanijua nyie. Na tifua tifua hapa mbwa nyie. Nyo, kuingiliana katika majukumu mmeanza lini?
Na wewe sasa unachokitaka utakipata.
Wale na wakanda wazee juzi tuliwakanda wale hatari. Ama tena nisumbua.
Niambie mke wangu.
Safi. Naona leo umeamua kunitoa out. Maana toka unioe hujawahi kufanya.
Siku moja moja sio mbaya, si unajua mke wangu. Na sio kama labda mimi nilikuwepo sina lengo la kukutoa wewe muda tu. Huu ndio wakati wake sasa. Eh?
Vipi?
Nimesahau wallet.
Umeangalia vizuri?
Sina. Itakuwa nimesahau pale mezani nadhani.
Basi mimi nikakufuatie.
Acha tu mke wangu, sawa? Ngoja mimi niende.
Aya, basi usichelewe, unaona jua hili. Ndio unayoyaweza hayo.
Kumpiga mtu nyembe, sio kumkatakata, kumtwanga twanga kama nani. Ah, kaka sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Nimesahau wallet.
Ah, choro kusahau pita mlango wa wana.
Sasa nipite huku wani wakati hapa mlango upo.
Bwana Yesu, unisikilize, unisikilize.
Uko wapi? Bwana, vipi? Wewe vipi dada?
Mama we. Sasa shoga yangu ndo kishaenda, mimi nafanyaje jamani?
Na
Nisikize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Huu muda sio kwa Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo? Huu muda sio kulaumiana. Basi turudi kule tuseme tumekosea.
tunamwachaje sasa baada si hawezi?
Kaka. We kaka. Kaka. Basi twende tukarudi kule. Kina nani? Turudi kule tukatoa taarifa.
Tunamwachaje?
Ah, huyu sasa tunamchukuaje sasa? Mimi namuogopa. Mimi siwezi hata kumshika, namuogopa.
Mume wangu Shunda, nimekuletea chakula. Shunda, kula basi hata kidogo.
Taki.
Kula ujue ujala wewe.
Sitaki.
Mume wangu, mimi na uhakika kabisa hujala. Kula hata kidogo basi Shunda. Shunda mume wangu. Mume wangu, kula basi. Nimekuletea chakula.
Taki.
Lazima kula basi.
Yes. Ndio. Mayasa, umempambania sana mwenzako, umejitahidi sana lakini imeshindikana. Sasa sheria ziko wazi, mimi naona upe talaka, mtafute mwenzako ambaye atakufaa katika maisha yako,
Mjomba, usiwe na wasiwasi katika hilo. Mimi niko bega kwa bega kushirikiana na wewe ili Shunda apone.
lakini ujue Shunda atakipona atakuwa sio yule unayomjua wewe.
Ni sawa mjomba, lakini nikidai talaka nafikiri jamii itanielewaje?
Nakubali wewe ni jasiri, maana hata huyu aliyompa matatizo haya amemkimbia. Kwa hiyo tutashirikiana wote mpaka nijue mwisho wa mpwa wangu utakuwa vipi.
Usijali mjomba, tuko pamoja. Shunda mume